Peleka huko, tunajua Agnes Kavindu ndio governor. Wao wengine Sangwenya wezi. Kwanza mimi nataka kusema hivi, unajua nilikuwa nimeenda nimerudi Bondo tena na watu wa Kogalo. Na kuna kitu imefanyika kwa Raila sikufurahia.
Usidhani sina
Mimi napendanga kuongea ukweli. Mama Ida, watoto wa watu wametoa mabasi mingi hapa, wameenda kuona matanga ya Raila. Mama Ida amefunga choo, Mama Ida amefunga museum, hataki watu waende waone mama nani pale baba Raila pale alizikwa.
ndio mzuri,
Mama Ida, wacha kuwa na roho mbaya.
ndio poa.
Wacha kuwa na roho mbaya. Kumbe mimi nimekuja kupata Raila Amolo Odinga kuwa na roho mbaya. Hii bibi yake alikuwa na roho chafu. Raila si mbaya. Huyu mama ndio mama mbaya. Mimi nataka nikuambie Ida, Raila Amolo Odinga alikuwa ameweka jamii ya Wajaluo pamoja. Hakuwa amegawanisha Wajaluo pamoja. Mama Ida, ukitaka kuwa mama mzuri, weka Wajaluo pamoja. Si ati ng'ombe zikikuja unaenda kuchukua. Wao Wajaluo wenye unapinga saa hii, wao Wajaluo ndio walikuwa na watu wa Gor ndio walikuwa wanatembea na Raila wakati wa maandamano. Watu wa Siaya walikuwa wanaenda na Raila kwa maandamano. Saa hii watu wa Gor wakikuja, unafunga mlango, kila kitu, unafunga hadi maji ya kunywa hakuna. Mama Ida, hizo vitu si zako, hizo vitu Raila alitafuta na pesa yake. Wewe enda huko Uluyani. Mimi nakuambia siogopi.
Yeye sio Mluya.
Wewe ni Mluya, ni Maragoli.
Huyo sio Mluya.
Wewe mama ni Maragoli.
Ai, uongo.
Maragoli.
Mluya wa wapi?
Maragoli ako na roho chafu.
Wewe.
Mimi nataka niambie Wajaluo. Mimi nilikuwa nafikiria Raila ni mtu mbaya.
Wewe unapiga kelele wewe.
Hakuna mtu mzuri kama Raila Amolo Odinga. Hadi watu wa Bondo wanalia Raila venye amekufa, msaada imeenda. Kumbe Raila ikifika Disemba alikuwa anakuja anatembea na ndege Bondo hivi, kumbe Wajaluo wote wanaenda hapo kukula kwa Raila. Saa hii Raila amekufa, Wajaluo wanalia kwa sababu hakuna mwenye atakuwa anawapatia Christmas. Huyu mama kumbe ni Sangwenya.
Ona tuenjoy wewe.
Winnie, usichukue tabia mama yako, chukua tabia baba yako. Baba yako alikuwa ameweka Wajaluo pamoja.
Enjoy Wajaluo na Waluya.
Nikiingia kwa takataka wenye wanaita Gachagua, niliambia Gachagua mapema. Gachagua, huwezi ingia Nairobi kama Kideremi sijakupanga. Sijuzi umekimbizwa. Si uliambiwa tutam. Mimi huyu mama, huyu Gachagua si mbaya, ameenda kushikana na mama mwingine anaitwa sijui Mana Bay. Mana Bay huyu ameenda kuibia watu hapa wa nini? Watu wa inaitwaje? Pale tulienda pale inaitwa Joria kwa wapi? Ah, si Bondo, Nakuru, Atibati constituency.
Bodo.
Mama mwingine mwenye hana bwana anaitwa Mary Justus, maana hana bwana, yeye ndiye anachukua pesa ya Gachagua kikula bana pange ground.
Unapiga nini?
Mimi nataka uniambie Madabe, wewe ni mwizi, wewe ndio unaibia Gachagua. Ulidanganya hapo ndugu yetu anakusifu na hakuna. Wewe ndio unabeba chokora wengine hapa. Mimi nakwambia Gachagua, usipotoa huo mama malaya kwa ofisi yako, hakuna pale unaenda. Na hapa Nairobi siku ya siku kwa ungekimbia bila viatu. Gachagua, badilisha siasa yako.
Unataka kuharibu, si ndio?
Gachagua
Sahi watu wanaenda nini Mombasa. Sijaona Wajaluo wenye wanasemanga kumi bila break wakienda. Waona venye wameparara hapa Jacaranda. Huyu kuja hapa, kuja hapa unasemanga kumi bila break. Kuja hapa, kuja. Kuja. Wao watu wanapanga watu wawili, wamepanga watu wawili. Omosh na nani peke yako. Na nywele sauce wameenda. Wamebeba pesa kwa gunia, wamekaa hapo wameparara kumi bila break. Kumi bila break, umefungiwa mlango hapa Soweto. Hiyo ni moja kutubeba ukimwi. Kuja hapa, kuja.
Kuja useme.
Huyu jamaa anasemanga simama hapa, simama tu hapa.
Ongea kwa mic, usikasirike.
Wao watu wa kumi bila break. Ona viatu yako.
Haitaki hasira.
Tulia, simama hapa, simama hapa.
Tunajibamba, tunajibamba.
Simama hapa, tulia. Simama hapa.
Ongea kwa mic, ongea.
Tulia, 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 tulia.
Wachana na microphone, wewe ongea.
Hakuna. Ona, simama nikuambie.
Yangu sisi Soweto, naishi Komarock.
Ona hizo ndio unaenda Komarock. Komarock mwenye anakaa Komarock anakaa hivi. Ona fikia Komarock unaenda kukaa na kala.
Endelea bwana.
Mimi nataka niwaambie watu wa ODM, muache kubagua watu. Tulikuwa tunaenda maandamano hapa sisi wote. Sisi mnaita watu wengine masangwenye wawili ndio wanaenda Mombasa na mnaacha watu walikuwa wanaenda maandamano. Nywele sasa aliendanga maandamano. Nywele sasa mwenye kutupa tia kazi moja na kimbia kwa nyumba. Sasa ndio ameenda kuonelea ODM. Sisi ndio tulikuwa tunawekea Raila backup, tunashikwa kwa sababu ya Raila. Omosh akienda ako sawa. Omosh alikuwa anashikwa kwa sawa, hata tafadhali ule mwingine alibeba kuku moja na nini na no yoyo. Yeye anaweza enda kwa sababu alikuwa anafaitia Raila na nganga moja. Huyo tafadhali angeenda. Huyo hata Akienda na ng'ang'a yake moja, huyo anafaitia Raila na Omosh.
Kijana wangu mimi mkali.
Wao wameshuka sababu ya Raila. Lakini kuna watu wengine wanabebwa hapa. Kasamuel. Kasamuel mtoto mwenye alitoka hata mafi yake hajafika hapa Ruai. Ati sasa sana akakosawa nini?
Samuel ako sawa bwana.
Kasamuel ni takataka gani?
Ako sawa.
Mimi kitu najua, mimi naheshimu Gaucho, naheshimu Omosh, naheshimu ule mwenye wao yoyo peke yake.
Usiku
Usiku wa manane. Usiku wa manane pia naheshimu. Usiku wa manane ashaenda maandamano akavunjwa mkono.
Hadi na
Nikuulize, Kasamuel ameenda maandamano gani? Kasamuel ameenda maandamano, niambie.
alikuwa na suti.
Suti moja kama mganga. Wacha nikuambie watu ODM, mwache kuchukua watu wa vizungu mingi na hakuna kitu wanafanya.
Hii kitu haitaki hasira.
Huyo pastor alisema ukweli. Nataka niwaulize. Kuna wakati Wajaluo walikuwa wamepanga kwa CS watu wa sita. Ni nini waliletea Wajaluo?
Ladies and gentlemen.
Sio pastor ako right. Hakuna. Saa hii mnasema mko 10 bila break na wamepanga Wajaluo wawili. Hata sio Wajaluo wawili, ni Mjaluo mmoja, hata sio Wajaluo. Opiyo Wandayi ni Mluo, mamake alikuja naye hapa Luo. Huyu mwingine anaitwa Mbadi ni Msuba, si wa nini, si mku nini. Hii vitu wamepanga Waluo tupu. Alafu unapata Mjaluo anasema 10 bila break na Wajaluo hawajapangwa kazi. Mimi nataka niambie Wajaluo wetu, mumeenda broad based mfanyie watu kazi, hamjapeleka tumbo zenyu. Kitu mmefanya nyinyi, mnaenda mnatapeli na jina ya Wajaluo. Na Wajaluo wamebaki hapa kama wana kazi. Sisi tunataka hata sisi mtupatie kazi. Hakuna haja sisi tunafaitia ODM na hakuna kitu.
Acha mimi niende bwana.
Mtu waambie kama ODM ni ya mtu.
Hapa siasa
Sisi tunataka tukwambie ka Samuel, wewe ulisaliti Gen Z.
Wewe songeni nyuma kidogo.
Wewe hakuna kitu umefanyia Wajaluo. Wewe hata ule jamaa si Mjaluo. Mama yake alikuja na yeye. Asanteni. Ongea.
Wewe msipe huyu jamaa mic.
To second huyo bishop ambaye anatoka Nyanza. Ule ni mtu ameongelea wa Kenya na hajaongea kwa sababu ama minajili ya kutetea sadaka ambapo inatoka. My friend, Bishop alikuwa very categorical and very directive to the statement. Akasemaje? Akasema ya kwamba hatuwezi kuringa ya kwamba tuko katika serikali, watu wanatoa pesa yao, wanatembea kwa magari, wanapeana vitu ambayo inaitwa Nyota Fund na malekchara hawachalipwa. Wanasema ya kwamba wanatembea kufanya women empowerment and youth empowerment, and yet kuna watu essential ambao wamefanyia kazi hii Kenya hawajalipwa. Patia walimu wa GSS haki yao. Walimu wa GSS hawajalipwa. Walimu wa GSS wameongezwa contract, na hiyo contract hakuna pesa ambayo wamesign tu, hakuna pesa ambayo wanapewa. I want to tell this country, I want to tell this regime of Ruto ya kwamba hakuna empowerment ambayo inafanyika kama upatii Mkenya haki yake. Na we are not going to spare you. Jambo lingine nataka kuaddress ya watu wa Uganda. Yoweri Museveni, kumbuka ya kwamba we have citizens of Uganda, wengi wao wanaishi hapa, wengi wao wanafanya kazi hapa. Muhoozi, Muhoozi wewe, CDF wa Uganda, I want to tell you and I want to warn you, if you want to access Indian Ocean, wacha afanye hiyo Uganda to be a sub-county of Busia County so that he can access the blue waters of Indian Ocean. That is a very sensitive statement that Museveni made ya kwamba in future tunaweza kuwa na war. My friend, that is a very sensitive statement. Usione ya kwamba Ruto amenyamaza na unakuja kutuvuruga sisi. Hapana, we can decide na mkimbie. Uliza Idi Amin. Idi Baba alikuwa anataka ya kwamba boundary ya Kenya na Uganda ifike Naivasha. Kenyatta akatoa administration police, Kenya police only, wakachapa watu 8 kilometers from the boundary of Uganda. Mpaka saa hii wa Uganda walinyamaza. Saa hii Museveni ndiye anataka kuleta kichwa. My friend, tumekuona sana. And don't joke. Wewe kama railway inakuletea vitu huko ama Kenya Pipeline inakuserve huko, tumia hiyo pipeline. Wachana na sisi. Jaribu hiyo vita na utajua hujui.
Juzi mmetetewa na KDF wetu hapa Kenya kule Somali, wakati barracks yenu ya Uganda iliatakiwa kule. You are forgetting that. Wewe Muhoozi, wewe Muhoozi, your uniform is parallel and your uniform is similar to our NYS uniform of us. There is no way you are going to be equal to our KDF. Jaribu, tutaamrisha hao jamaa and they'll come for you. Thank you very much.
Apeana tuwapee.
Haya.